Nilipata kwa bed?
Babe, najua ulipata earrings, nimekubali ulipata earrings.
Nini hiyo nilipata kwa bed?
But sasa babe, labda ilikuwa by mistake.
Nini yeye uliona kwake yenye ungemkuta mbele yangu?
Naelewa, but babe, sometimes unipatie mapenzi ya that sometime unipatie mapenzi. Hata kwa house sometime kupika wewe hutaki kupika. Hautaki mambo yangu babe, hautaki. Eh?
Juu you're not perfect in bed.
Perfect what? Eh? Hey, hello guys, kwa majina ni Jonovan Oduor Sajo. Leo nimekuja hapa na nafaa tukutana hapa na my ex, nilimkosea juu ya beshte yake. Alikuwa ametoka na akapata earrings kwa bed. Sasa ndio nataka nione venye kutaenda.
So kwa majina naitwa Cynthia, ukipenda unaweza niita Talma. So nimealikwa huku na my ex boyfriend mwenye tulikuwa tumekosana. So nimekuja nisikie venye ataniambia. Kwa tumekosana juu ya beshte yangu. Yes.
Babe, unajua mimi nimekuita hapa. Eh? Tangu uende kwenu kurudi au niongeleshi kwa nyumba. Eh? Sometimes kupika upiki. Hadi unataka mimi niende nipike.
Si ungeita ule besti wako akuja kupikie?
Ngoja sina jieleza, mimi nimekuita hapa hivi. Eh? You sometimes hata kukuja hapo ulikuwa umekataa.
Jieleze, jieleze.
Eh? Sasa ndio acha nijieleze.
So jieleze, who is that bestie to you?
Sio. Hey, beshte.
Ni nini mmekuwa mkifanya?
Najua alikuwa beshte yako, alikuwa beshte yako sikatai. Eh? But sometimes sasa we venye uliondoka, yeye aliniita, alikuwa na bash, alikuwa na birthday. Tukaenda kwa club huko Tao.
Na mbona hamkuni invite? So mimi kuna fishy fishy things zenye mnafanya.
Babe, tulia kwanza babe. Si ndio nimekubali but babe, si wewe ulinisema unaenda kwenyu kwanza kuona madhe.
Ningekatisha shughuli, singekosa time.
Kwanza time aje? Uniambia mama amekupigia simu uende.
Singekosa time.
Hmm? Si uniambia mama amekupigia simu uende.
Ningeenda na bado ninge manage kukuja kwa bashi yake. Mbona hamkuniita? That's the main reason nataka kujua.
Ulikuwa mteja yake akaniambia twende after kwa club kupigie simu. But yake leo labda venye uko ushago, labda power haiko. Huh?
Sasa umeamua kujitetea na hiyo mambo na power. Nilikuwa off.
Si power, si power.
Hiyo siku nilikuwa off.
Beshte yake alikuwa na shughuli, beshte yake alikuwa na shughuli mingi. Sasa venye tulienda huko kwenye club, watu walikuwa wengi, alikuwa amechanganyikiwa. Hata pia kukuli simu tulikuwa tumesahau.
Pia wewe ulikuwa umechanganyikiwa.
Ah, babe, si ndio nimekubali but sasa unajua sometime shughuli, sometime shughuli.
Shughuli gani? Shughuli gani hiyo?
Ah, babe, tungapi tulikuwa huko tunapanga vitu, labda ukienda kwa club, ilikuwa nasaidia beshte yako, alikuwa na mafriend, sasa ilikuwa mimi ndio nilikuwa na wakaribisha.
Shughuli gani hiyo yenye uko explain? Vitu gani sasa? Kwani hana marafiki wengine?
Wako na but wewe unakuwa the best. Sasa ndo akaniambia venye huko, wacha mimi nikuwa upande wako sasa nikuwe nikimsaidia.
Okay, alafu after kurudi, nini nilipata kwa bed?
Babe, najua ulipata earrings, nimekubali ulipata earrings.
Nini hiyo nilipata kwa bed?
But sasa babe, labda ilikuwa by mistake. By mistake.
Mistake gani? Hadi earring ikatoka akasahau earring kwa nyumba. Mlikuwa mnafanya nini?
Ah.
I know after No, no.
Babe, bado naendelea na story. Yes, after tumetoka club, alikuwa amechoka. Na akaniambia kwangu ni karibu, tupitie huko kwangu, tupitie huko ados, then asubuhi yake aende. Alale kwa kiti, si atalala kwa bed.
Eh. Na mbona earring nilipata kwa bed?
Ah.
Earring ilifikaje kwa bed kama alilala kwa kiti? Otherwise ni kiti gani yenye alilalia yenye sijui?
Babe, labda earring, unajua alikuwa sasa venye alikuwa amelewa. Labda venye nilimbeba kuna venye earrings labda ni by mistake.
Oh, pia mlibebana.
No, babe, tulia kwanza, tulia kwanza.
Mlibebana pia.
Si hivyo babe. Eh? Si hivyo, wewe tulia, si hivyo. Sasa venye alikuja, bado naelewa venye alikuja, alikuwa amelewa sana, alikuwa amechoka. Sasa mimi kumbeba kulala kwa kiti, labda hiyo earrings kuna venye ilitoka by mistake, labda nikaishika. Pia mimi nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa nimelewa, labda nikaisahau kwa mkono kulala kwa bed, ndio umekuja ukaipata hapo hivyo, ukaipata kwa bed earrings. But si ati ni mambo mengine tulifanya.
I can't trust you that easily.
Hmm? Mbona babe?
I can't trust you that easily.
Ah, huyu ni best yako na ile ni best yako, but siwezi kumfanyia kitu kibaya babe.
Ni beshte yangu lakini how come mko connected that much? Yenye hadi mnafanya vitu hidden na mniambii?
But si ulikuwa unajua kuna birthday?
Yaani my friend, uko na guts za kuchukua beshte yangu?
Ah, babe.
Beshte yangu.
But babe, sa babe unaelewa pia sometime mimi nikwambia twende bash au hautaki.
Explain further.
Nikwambia nikupeleke out hautaki. Kuna vitu zingine pia unifanyii.
So ukatake advantage ya beshte yangu. Juu sitaki kwenda bash.
Sa babe, ulikuwa mbali, ulikuwa mbali, leo ulikuwa mbali. Ulikuwa mbali. Sasa venye ulikuwa mbali pia vitu tukiwa karibu na wewe vitu zingine haufanyi, haunifanyii. Sasa venye tulikuwa pale kwa club na beshte yako kuna vitu pia ndiye akaanza kunifanyia nini nini. Ah.
Alikufanyia vitu gani hizo?
Babe. Sasa venye nimekuambia wewe nikwambia twende bash hautaki, nikwambia twende nikupeleke out hautaki, nikwambia twende Naivasha hautaki.
Zikafanya Hebu niambie siku gani ushainiambia unipeleke out nikakata?
Vitu zingine hautaki. Babe, ni mara ngapi nimekuambia?
Siku gani hiyo?
Tukilala kwa bed Unachukua pillow unaweka katikati, sometime unaweka pillow katikati.
Juu umekuwa
Wewe unalala umeangalia south, mimi nimelala north, nimeangalia north. Sasa hiyo ni nini, mapenzi gani? Hata kama ni mapenzi, eh? Sometimes kuna vitu zingine unifanyii poa.
sasa, so instead ya kuleta things into table ukatake advantage ya beshte yangu.
Si advantage.
Mbona hukuwahi niambia hizo vitu zote?
But sometimes huwa tunaongea then tuna discuss.
Alafu
Eh? Huwa tunaongea tuna discuss, so sometimes unasema sawa, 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 siku zinaenda. Ukisema sawa siku zinaenda, ukisema sawa siku zinaenda.
so my question is that's why ulitake advantage ya beshte yangu.
Nikwambia twende Vasha hautaki.
Hata at least basi ungetafuta mtu mwingine. Beshte yangu. Unanifanyia madharau na beshte yangu. Eh?
Ah, babe, sivyo babe. Sasa unajua sometime inafika time mtu anafanya vitu zenye ndio ah. But babe, we elewa, nisamee basi.
Hakuna kuelewa naelewa hapo. There's nothing to understand. Unless you explain it hadi nielewe, cause mi bado sielewi.
Ah.
Sielewi kabisa.
Babe. Hmm?
Beshte yangu, my friend. Nini yeye uliona kwake yenye ungemkuta mbele yangu?
Elewa but babe, sometimes unipatie mapenzi ya that sometime unipatie mapenzi. Hmm? Wewe venye nimekuambia unipatie mapenzi.
Unataka mapenzi? Nataka mapenzi natoshana aje? So sikutosheleje? I'm not enough for you?
Wewe vitu gani nimekuambia, vitu ngapi nimekuambia unifanyie unifanyii? Hmm? Hata kutembea tu kwa barabara nikwambia babe tutembee tufike twende tununue kitu kwa duka hutaki. Unasema ati wewe enda peke yako. Sasa hiyo ni nini? Ama wewe pia mi najua kwa mind zangu nikao kuna mtu hapo nje hautaki tutembee na wewe atuone. Wala nikwambia tuende sokoni hautaki. Tuende hata tuende out hautaki. Vitu mingi hautaki, eh? Hata kwa house sometime kupika wewe hutaki kupika. Hmm? Venye nimekuambia hapa awali kulala kwa bed, unachukua mapillows unajaza katikati, mimi nalala south, wewe unalala north. Sasa kwa nini? Eh? Kwa nini unafanya hivyo?
Hakuna sababu yoyote.
Hmm? Juu mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume.
It's because nilikuona kitambo na huyo beshte yangu. Okay?
Kitamba aje, kitamba aje.
So that's why I've been doing all this. Instead ukuje unotice alafu ulete things into table, una take advantage, unaanza kukatia.
Sasa hebu ngoja nikuulize.
Huh?
Unaniambia uliniona kitambo na wewe beshte yako. Mbona hukuniita tukae chini uniambie babe, eh? Na unafanya hivi unafanya hivi.
The problem was on your side.
The problem what? Your side what? Si ungeniita ungeniambia.
The problem was on your side. So wewe ndio ungefaa kukuja on the table.
Si ungeniambia mapema, ungeniambia mapema. Wewe umesema uliniona kwanza na kitambo, si ndio? Mbona hukuniambia? Juu mimi kwa nyumba nimeona venye huko ndio nikakuita. Tukae chini tuongee. Mimi ndio nimekuita. Mbona wewe venye uniambia ulianza kuniona mwanzo mwanzo au kuniita? Eh? Juu mimi nimekuita, nimekukalisha chini. Juu mimi nakupenda, sitaki ndoa yetu ivunjike. Juu ya best yako.
Now
Makosa hufanyika, makosa hufanyika.
it's okay.
Yeah.
So now explain to me, mbona mlienda Nakuru? Mlienda Nakuru kufanya nini?
Si ilikuwa mambo na Bash Nakuru Club.
Bash, kwani mlienda siku ngapi? Bash yake ilikuwa siku ngapi?
Ah, babe, babe.
Apart from hiyo siku ya bash, ile siku ingine mlienda Nakuru mlikuwa mmeenda kufanya nini?
Wewe babe.
Explain to me. I want to know.
Alikuwa ameniambia nimsindikize kuona kazini yake ako Nakuru.
Ati kazini yake. Kazini yake mgani huyo?
Yes, ako Nakuru.
Alafu hadi kwani mlienda huko siku ngapi? After nimeenda kuona mama, mlienda huko siku ngapi?
Si tulienda tukarudi.
Hamkurudi hiyo siku?
Ah, nani alikuambia hiyo mambo yote? Stories zingine wewe unajiongezea.
I confirmed it myself.
Unajua wewe unasikia mambo ya watu, mambo yote itafanya ndoa yetu ivunjike babe.
No, sikusikia from anyone.
Hmm? Wacha kusikiliza mambo ya watu, wacha kusikiliza mambo ya jirani, wacha na hao watu. Hmm?
Alafu hadi nakupigia simu hushiki. Eh?
Simu shida ilikuwa network.
Network gani?
Network. Ah.
Network gani Nakuru?
Babe, network shida ilikuwa network. Mvua ilikuwa inanyesha na simu network ilikuwa chini. Elewa babe.
I can't agree with you.
Elewa babe.
I can't agree with you.
Hmm? Elewa sometimes pia huwa nakuelewa. Kuna vitu zingine unanifanyia pia huwa nakuelewa.
Alafu,
Sasa hii mbona usinielewe? Kitu kidogo mbona usinielewe?
and why are you doing things nini kama mmeficha?
Ah.
Mbona mmekuwa mkificha?
Kuficha aje? Yeye pia alikuwa na marafiki. Sijui alikuwa na marafiki. Ndio baadaye tukakuja akalala kwangu, alisema kwake ni mbali, wacha apitie kwangu. Hmm?
Acha kujicontradict, okay? Wacha kujicontradict. Sawa. So meaning amelala kwangu kwa kitanda yangu for many days.
Babe.
Siku ya bash alilala kwangu. Eh?
Yes, alilala ya.
Siku ya kutoka Nakuru hizo vitu zenu mlikuwa mmeenda alilala kwangu. How many days?
Yeah. Si in 2 days.
2 days na zenye sijui ndo ngapi?
Sasa unajua, babe, umetoka tu juzi peke yake, umetoka juzi.
What about zenye sijui?
Sisi zingine umekuanga hapo. Tulienda wapi?
Mi naendanga kazi, I'm always busy.
Hmm?
I don't know, maybe hata
Sasa kazi pia mimi huwa natoka, so unatoka pia mimi natoka. Sasa nikitoka, wewe pia ukitoka tunakutania wapi? Tukutania hapo na best yako ama sometime mkikuja naye hapo ndio huwa namuona, namsalimia, mimi na kile shughuli zangu.
mkiplan mlikuwa mna plan mkiwa wapi? Mkiplan hizi vitu zote zimekuwa mkinificha, where have you been?
Sasa babe, simu yangu sio unashika. Wewe ushaona message zangu na best yangu hapo ndani.
No? Si maybe mnakutana mnaongea. I don't know. Maybe mnapigiana simu.
Mimi si mara yangu kwanza kukutana venye alikwambia akona bash tukie kwa hao.
Ndio baadaye ukamwambia unataka kutravel. So nilimwambia unataka kutravel.
Yeah.
Ndio nikamwambia hivi unataka kutravel. Ah, sasa venye una travel, wacha mimi nitakuwakilisha, nitawakilisha Cynthia. Hivi ndivyo nilimwambia. Na akasema sawa, haina issue. Ndio sasa akiniona mimi amekuona wewe.
Mbona sikujua? Mbona sikujua?
Si ndio after hapo, after umeenda si kama
Mbona najua vitu late?
but ulijua kuna bash bana. Wewe ulijua kitu kama ulijua.
Nilijua kuna bash but mi sikujua kama unaenda. Ungeniambia unaenda tungeenda pamoja. Singekosa time.
Ulikuwa kwenu bana, ulikuwa kwenu wazazi, wewe uliambia wazazi wa kitu ya maana.
Singekosa time.
Si kama ungeenda si tungeenda na wewe. Ha? Si ungeenda na wewe. Babe, mimi nakupenda, come on, mimi nakupenda. Nataka ndoa yetu ikuwe fit babe. Jua hata kwetu wazazi wangu wanajua mimi ndio niko na sababu ukikataa mambo yangu sijui nini kwa nyumba tuongeleshane, eh? Chakula upiki.
How can you even do that? Ati sipiki chakula?
Mara ya mwisho kupika kwa nyumba chakula ni lini?
Si bora naleta chakula kwa nyumba unakula. Cooked food. Si unashibanga ama? Ama ushibangi?
Aish. Mimi nataka kitu yenye umepika. Sasa kitu wewe umeenda KFC umeleta vitu zenye hata zijapikwa vizuri. Mimi najuaje venye chakula ina taste. Shida sijui nini kulala unasumbua, eh? Unachukua nini pillows unaweka katikati ya mimi nalala huku nalala huku, nikusongea hutaki, unanipiga kila time. Sasa hiyo nini?
Sitaki kusumbuliwa.
Hiyo ni mapenzi gani? Hiyo ni mapenzi gani? Eh? Baby, ni mapenzi gani? Hebu niambie, mimi ni binadamu na niko na feelings. I have feelings.
I also have feelings.
Mimi ni feelings. Mimi si gay, mimi si gay. Mimi si gay. Eh?
Pia mi si lesbian.
Sasa mbona wataki hata mapenzi yetu ikuwe mapenzi mzuri?
I also have feelings. And ukiona nikifanya hivyo, jua there's something wrong about you.
No, mimi nilianza kushuku sana. Nilianza kushuku labda wewe kazini huko kwa ofisi ni kama uko na mtu.
Si hivyo.
Eh? Kwa sometiime wewe tukilala kwa bed nikwambia babe nini nini hautaki. Eh? Kila time unanipiga, sometime unatoka unaenda unalala kwa kiti.
Juu nitoshelezi.
Eh? Babe why? Sasa aje?
Yeah.
Eh? Aje? Babe venye haujuaje mara ujuaje?
Haujui kuifanya, haujui kufanya.
Eh? Unajua babe wewe kuna vitu zingine wewe au nini vizuri.
To be open, haujui kuifanya. So mimi unitosheleji.
Hivyo ndio unaniambia babe.
Yeah.
Babe hivyo ndio unaniambia, si ndio? Eh?
Nakwambia ukweli.
Hivyo ni one week venye tulipatana ulikuwa unaniambia aje?
Aje.
Eh?
Aje.
Babe, one week venye tulikutana wewe uliniambia aje?
So nikumbushe, mimi sikumbuki.
Eh? So niambia babe, sijaifanyiwa venye umenifanyia hivi.
Na mbona ulichange?
Uliniambia aje? Ulichange ni wewe ndio ulichange.
When ndo ulichange?
Kwa bed wewe mambo yako hautaki mambo yangu babe, hautaki. Eh?
You are not perfect in bed.
Perfect what? Eh? Perfect what?
You are not.
One week venye tulikutana uliniambia aje babe? Eh? Sasa unaniambia hata sikutolozi.
That was a long time ago. We are talking about it now.
Ni venye kwa nyumba pia ulichange. Chakula zenye unaleta ziko na chemical. Sometimes pia zinanimaliza nguvu hizi chakula unaleta. Sasa mimi nikwambia pika chakula original. Wewe unaniambia sijui chakula KFC babe, sijui na order chakula. Sasa mi pesa chakula mimi nimetoa. Na kupata pesa babe. Enda kwa soko ununue chakula. Ama ukitaka mfanyakazi leta mfanyakazi kwa nyumba, lakini kila time unaleta chakula sijui KFC nini nini.
Sasa tunaleta aje mfanyikazi kwa nyumba?
Vitu ziko na chemical, vitu ziko na chemical.
Listen, tunaleta aje mfanyikazi kwa nyumba na kitanda yenyewe hata inapiga kelele hadi majirani wanajua kitu tunafanya?
Si nilikwambia babe hapa sasa umeenda sana babe.
Si nilikwambia ununue kitanda?
Come on babe.
Nilikwambia ununue kitanda.
Si ndio nimekubali but come on babe. Eh?
Nunua kitanda.
Vitu nikwambia ni pole pole, vitu tunanunua. Si tulie kwanza.
Na sasa tunaleta aje mfanyikazi kama huwezi nunua kitanda?
Sasa mbona upiki chakula? Chakula zinaleta ziko na chemical. That's why me sometimes hizi huwa sikuli. Juzi juzi nilikula.
Mi siwezi pika na stove.
Juzi si kula. Jana si kula.
Kwetu sijai pika na stove, okay?
Ah.
So mi siwezi pika na hizo vitu zako.
Babe kuna vitu zingine. Sasa ndio maana umekoroga koroga hiyo mambo yote ukaleta hapo kwa mambo na best yako, eh?
Beshte yangu ni ukweli. Kama unamtaka umleta apikange na stove unaweza mleta. Okay? Mi siwezi pika na stove. Yeah.
Ndio mara kwanza kuniongelesha hivi tangu tupatane babe. Eh? Sasa leo ndo mamu uongee story zote tangu hizo siku.
Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Ah.
Na ununue kitanda.
Kitanda nitanunua. Kitanda tulielewana aje?
Aje.
Kitanda niambia kuna do nimetegea.
How many months back yenye umeanza tu kusema unanunua kitanda, unanunua kitanda?
Kuna do nimekwambia nimetegea kitanda nitanunua.
Since when?
Nitaenda kufurniture town ninunue kitanda. Si mimi nilikwambia? Eh?
Ni masiku ngapi zimepita?
But nilikwambia aje? Nilikwambia kuna do nimetegea. We nikwambia kitu unaruka, nikwambia kitu unaruka, kila kitu unaruka. Shida yako ni nini? Una change change kila time una change. Ai. Nikwambia kitanda nitanunua lini?
I'm not changing. Ni wewe ndo you are not keeping your words. Uliniambia kutoka lini unanunua kitanda? Tushinde kitu moja.
Babe. Kitu moja aje. Nilikwambia kuna do nimetegea. Hata wewe pia unajua kuna do nimetegea. Nitanunua kitanda, nitanunua bed. Eh?
Itakuja lini hiyo pesa?
Nita change bed.
Itakuja lini? When will it come? Sasa hizi pesa zako kidogo ndo unaenda kuspoil best yangu nazo. Pesa zetu zote za nyumba bali ununue vitu za nyumba, unaenda bash, unaenda Nakuru.
Ni vitu gani ununua kwa nyumba?
What the hell?
Wewe ama mimi ndo nani anafaa kununua vitu kwa nyumba?
Si nakuuliza kwa nyumba yetu vitu ngapi umenunua?
Mimi.
Eh.
Hapo kuna vyombo zako kwa hiyo nyumba?
Sasa vyombo peke yake, si vyombo nimenunua.
Kuna vyombo zako kwa hiyo nyumba?
Vyombo peke yake ndio umenunua. Ndio kitanda nimekubali, kitanda nilinunua second hand nimekubali.
Eh, duvet.
After kununua second hand vile tulipatana nikakwambia kitu tuanze life, after hapo ndo nitanunua kitanda kingine mpya. But wewe shida yako ni excuse mingi, excuse mingi hautaki. Nikiambia tu na wewe basi uchague kitanda yenye unataka, wewe hutaki. Tulipe mdogo mdogo, wewe hutaki.
Nani atakubali umlipe kitanda mdogo mdogo?
Kuna vitanda lipa mdogo mdogo. Kwani hakuna vitanda lipa mdogo mdogo?
Mimi sitaki madeni.
Kwani unaishi wapi wewe, eh?
Mimi sitaki madeni. Kila siku niko nabishiwa mlango eti kitanda.
Sio basi na wewe.
No way.
Ah. Sasa ni issue gani imetuleta hapa?
Si wewe ndo unajua chenye umeniitia.
Mimi nimekuleta hapa nikuombe msamaha, lakini sasa umeenda kwa bed, after kwa bed una sijui ati sijui mimi kwa kitanda ni mapenzi kupatia mapenzi mzuri.
As long as kama utaamua kuchange hizo vitu, kama utaamua kuchange hizo vitu.
Eh?
Okay?
Si kuchange nitachange, nimekuambia aje? Kuchange nitachange, but wewe pia uchange. Ukubali kutembea na mimi town. Hmm? Ukubali tuende na wewe hata out. Lakini wewe hutaki. Unataka tu kutoka hapa, kutoka kwa gate Uber unaenda. Na Uber hujai change Uber. Mimi nashuku driver mwenye kila siku Uber, naonanga tu ina plate Uber, tu Uber ina maplate moja tu hiyo inakubebanga. Eh?
Sijui ndo driver wangu.
Driver aje? Mimi nakushuku babe. Mimi nikwambia nakushuku kuja kwa nyumba venye huna umechoka, hautaki kuongea na mimi, saa yote uko kwa simu. Kwa bed venye huna unajifanya, then mimi nikijiamulia unasema ati Sajo mara oh nini mbaya? Eh?
Si unajua my business nafanya kwa simu.
Sasa business gani? Business gani mimi una time na mimi? Una time na mimi babe. Una time na mimi kabisa.
Wewe ulilipa nyumba mwisho lini?
We 3 weeks eh?
Mwisho ni lini ulilipa nyumba?
Ah.
Nani ulipa nyumba? Hizo business singekuwa nafanya, tungekuwa tumerushwa nje.
Sikumbuki ilikuwa mwezi wa pili ndio huyu.
Tungekuwa tulirushwa nje kitambo.
Si nimekubali. But sometime hata kama unanisaidia kulipa nyumba, si mapenzi lazima yakue.
Mimi sijakata.
Ndio vile nikwambia kuna do nimetegea. Eh? Si ati mimi ni mkora, mimi unanijua, umenijua kutoka kitambo. Umenijua kutoka kitambo sana. But wewe shida yako uelewi mambo. Ah.
Naelewa, si sielewi, lakini wewe unataka nielewe vitu hazieleweki.
Sasa vitu gani? Mama na beshte yako nimekuambia venye kulienda. Mama na kitanda nimekuambia venye kunaenda. Mama na food kwa nyumba nimekuambia. Pika, anza kupika chakula kwa nyumba pia mimi nikule. Wachana mama ya KFC. Vitu ziko na chemical bwana. Kuku hata mizi haina hata utamu yote. Kuku ameweka chemical, chips wameweka sijui nini. Pika ukitaka viazi mimi mwenyewe niende kwa soko nilete. Kuku ya kienyeji mimi ninunue kuku ya kienyeji. Lakini wewe shida yako chemical.
No, napenda vitu vienyeji vienyeji. Ndio maana unapika tu na stove kwa nyumba.
Chemical tu chemical.
Vitu vienyeji vienyeji.
Stove gas nitanunua, gas nitanunua, tulia. Venye nimekuambia do nimetegea wewe tulia.
Sawa. Nitakuwa nakupikia, lakini niambie kama umeachana na beshte yangu.
We.
Lakini hakuna venye unaweza nicheza na beshte yangu. Ha?
Eh? Sawa babe, sawa babe. Sasa kitu fanye, nimekubali makosa yangu, nimekosa. Nimekubali nimekosa. Mimi naomba unisamee, tuendelee na maisha yetu. Venye tulikuwa tumepanga, tupate hata watoto na kuomba. Juu wazazi wanajua.
Sasa watoto tunaleta kwa nyumba gani?
Si tulienda kwenyu tukaongea. Ukaenda kwetu tukaongea, eh?
Tunaleta watoto kwa nyumba gani? Tunaleta watoto kwa nyumba gani?
Tulia babe, tulia babe, tutaongea. Tutaongea mama, tutaongea. Pesa kuna doni nimetegea, tutatengeneza mambo itakuwa mzuri. Mimi nakuomba unisamee. Mimi nakupenda babe. Venye nilikupromise, siwezi kuchezea. Siwezi kulet down sasa. Bora pia uchange.
Mimi nakubali makosa, nakubali kuchange.
Umechange?
Yeah.
Serious umechange?
Hey, mimi nakubali.
Sawa babe. Sasa mimi kitu nakwambia sitakuchezea. Sawa? Mimi nitakuwa na wewe milele, sawa?
Sawa.
Bora uchange, mimi nakupatia mapenzi. Nataka tunaenda out, tunajienjoy, sitarudia. Mambo ya beshte yako tumesahau. Kila kitu kwa nilidelete, so nilidelete jana venye uniambia nikadelete, sawa?
Namba ufute, sawa? Sawa.
Okay? Sawa.
Nakusikia, but keep your word, okay?
Okay. I love you, I love you so much, babe. Okay?
Nakupenda pia.
Sawa. Sasa umefurahi? Unaweza smile? Sawa. Sasa leo tunaweza enda aje wapi sasa?
No, we go home first.
Nikupeleka wapi? Then
Tunaenda home kwanza. We talk with our parents.
Sasa tuende tutangulie tuende kwenyu ama wewe tuende kwetu?
Tutajua.
Hmm?
Tutajua venye tutaenda kwanza.
Hapana, wewe sema hapa. Tutaki tufike kwa nyumba tena tuanze mara oh sijui nini saje sijui nini kwenyu.
Tunaenda kwetu kwanza.
So okay. Sasa after hapo ndo tutaenda kwetu. Sawa? Okay, sawa. So wewe uchange, ukiwa mtu mzuri kwa nyumba and kupatia mapenzi upo nipatie mapenzi, sawa?
Sawa. So after the conversation tume agree, ameagree ku change, so tumerudiana. So now things are good between us.
Hey guys, venye nimewambia Tumeweza tukapatana na mpenzi wangu, tukaongea, tumetengeneza mambo, amekubali turudiane pamoja. Sasa ni ile furaha niko nayo, siwezi rudia tena mama na mabeshte. Beshte ni macha nao. Heri tuendelee na mapenzi na yeye sasa. Mama na beshte ni macha naye.